Kwa sababu tumejitoa kuwasemea wananchi, na ndio maana leo tuko na nyie, tunazungumza na nyie. Kulikuwa na shida wakina mama wanaotandika chini, mimi nikiwa diwani kata ya Mugumu, walikuwa wanahamishwa sana, lakini mimi nilikataa, na chama chetu kilisema hatuwezi tukatoza wakina mama wanaotandika chini fedha kwa sababu hawana mitaji, hawana sehemu nzuri za kufanya biashara. Lakini baada ya CCM kuingia, wale wakina mama wanatandika pale wanatozwa shilingi 2000 ya uchafu. Halmashauri ya Serengeti ina kata 30, lakini kuna fedha zimekuwa zikitolewa na wahisani, fedha za TASAF kusaidia watu wasiojiweza wenye umri mkubwa. Lakini sasa hivi fedha zile wamezichukua Chama cha Mapinduzi, watu wale wanalima barabara. Kwa hiyo sisi Chadema tunalaani miaka 60 ya uhuru. Leo Tanzania ndio nchi pekee wananchi wanalima barabara kwa majembe, ambao hawana uwezo wanalimishwa, wamekuwa madaraja ya kuombea kura, wanatunyima fursa ili wananchi waendelee kuwa maskini, waendelee kututawala. Nyie hapa wote maisha yetu yanafanana.
Kuangalia viongozi walio makini wanaoweza kutuvusha kimaendeleo ndani ya wilaya. Kwa nini nasema hivyo? Ameongea hapa Mchina akasema kuna watu wamezeeka ambao hawana uwezo na wakatambulika huko kwa watu weupe kwamba kuna kama maskini Tanzania wameletewa hela kwa ajili ya kujikimu. Lakini sasa hivi rafiki yangu wanang'oa visiki na mawe, wanatupeleka Watanzania wenzangu ni wasi. Hebu jipange. Usiangalie kwamba wewe ni mwana CCM, usiangalie kwamba wewe ni mwana Chadema wala ni mwana Kafu. Hebu tujipange, tutengeneze cheni moja, tuwashughulikie hawa watu. Naomba sasa tujipange, tutengeneze cheni moja. Muhuri unaokuja kwanza tupange kuanzia kwenye serikali za mitaa. Tafuteni wenye viti wa vitongoji wazuri, tafuteni wenye viti wazuri. Kipindi sisi tulikuwa kwenye system 2014 na 2015 hadi 20, mliona maendeleo yaliyokuwepo ndani ya wilaya.
Mmeweka kwangu imani, ninawashukuru sana. Lakini pia nawashukuru sana kwa kuniunga mkono, kwa kuungana na mimi katika kipindi chote cha kampeni. Ninawashukuru kwa kunipa kura nyingi sana. Nimekuja kuwashukuru wananchi kwa kunichagua kwa kura nyingi. Asanteni sana watu wa Serengeti na Mungu awabariki. Nawashukuru wakina mama wa sokoni, leo nimepita kuwasalimia. Asanteni sana kwa kuwa mlinivisha nguo, mliniunga mkono, nilivyoanguka mliniambia simama binti, kaza, kaza mwendo, songa mbele. Nawashukuru vijana, hasa vijana wa bajaji, ninyi hakika ni mashujaa. Tuzungumze kuhusu maisha yetu. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazungumza kwamba kila mwananchi, kila mtu ana haki ya kuishi. Badala ya hifadhi hii kuwa ni baraka katika jimbo letu la wananchi, leo wananchi wa Bisarara,